Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
I hope uko poa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Public Media popote pale ambapo unakuwa upo. Ni siku ya tatu ya mwezi wa kwanza ya mwaka wa 2021. Basi tunaamini kwamba tunaenda sambamba 2021 na ndo kama hivyo kazi imeanza, basi ni vyema tu kuendelea kukaa na Public Media. Kuna story ambayo inaendelea kuhusiana na Harmonize kuweza basi kufanya bonge moja la kolabo 2021, na ni kolabo ambayo anafanya na mlimbwende ama mrembo ambaye ana kipaji na sauti ambayo inaweza kumtoa nyoka pangoni. Mrembo huyo ni mlemavu. Huwa anafanya cover za wasanii tofauti tofauti, yani anafanya marejeo ya nyimbo kwa sauti yake yeye. Sasa Harmonize katika pitapita zake amekutana na clip and then akatoa jambo lake, na ni kitu ambacho kwa kweli kimekuwa inspired kwa wengi. Ni kitu ambacho Harmonize amejaribu kukifanya ambacho ni ngumu sana kwa mtu mwingine kuweza kukifanya. Msichana ameona kwamba alikuwa amekwisha kutengwa na jamii kutokana na hali yake ya ulemavu, alionao ulemavu wa miguu, lakini hajawahi kukata tamaa, hajakatishwa tamaa, ila pia hakuweza kuamini kama angeweza kupiga hatua kubwa ambayo Harmonize ameamua kukifanya. Kitu kama hicho hapo basi cha kupostiwa tu na Harmonize na mpaka kufanya maamuzi ya kufanya naye collab tena kwa kumuomba tu kama yeye ataridhia, basi ni kitu kikubwa sana kwa mrembo huyo Angel kutokea jijini Dar es Salaam, akiwa ni Mnyamwezi. Baba yake ni Mnyamwezi, mama yake ni Msambaa. Alizaliwa Tanga lakini amekulia Dar es Salaam. Amekuwa akijihusisha na masuala mazima ya kufanya cover na amefanya cover tofauti tofauti. Basi mtu mzima Harmonize aliweza kuchukua cover moja ya cover ambayo Angel alifanya ya nyimbo ya Aslay, ile Hauna, and then akaposti klipu hiyo na akaandika siku ya jana, akaweza kuandika wow, mnasemaje, anaweza kufanya jambo, anayemfahamu anitagi akaunti yake. Harmonize akaagiza kwamba anayemfahamu msichana huyu basi aweze kumtagi ili iwe rahisi yeye kuweza kumpata na kufanya naye mawasiliano, if possible waweze kufanya kazi kwa pamoja. And then tena akaja ku posti cover nyingine ya Angela, nyimbo ya Pambe, akiwa amefanya cover ya Pambe ya mtu mzima Christian Bella, and then akaandika akiwa ameshapata akaunti ya mdada huyo, and then akaandika wow, I like her Angel, anatumia angel_tz, please bro, akamwagiza bro Duke Boy TZ, mtafute huyu. Kwa hivyo amemwagiza ili amtafute. Lakini pia Harmonize siku hii hapa ya siku hiyo hiyo ya jana ameweza basi kuonyesha chatting ambazo ameweza kuchati naye DM msichana huyo mlimbwende huyo ambaye ana sauti yake, ana kipaji chake kikubwa kweli kweli, Mwenyezi Mungu aliyecheza kumbariki. And then akaposti the way walivyochati, mimi nitaenda kukunukulia, lakini ameandika message moja mdada huyo ni ya masikitiko kweli, nitaenda kukusomea tu kile kitu ambacho ameweza kukiandika. Lakini pia mara baada ya kuposti chatting hizo, mtu mzima Harmonize ameweza basi kudropisha bonge moja la caption na ameongea mengi sana. Harmonize alimfuata DM akamwambia hello Queens Angel. Angel akaweza kumjibu hii ni ndoto, yani hajaamini kwamba akaunti ya Harmonize imeweza kumtext kwamba ni Harmonize ama anaota. And then Harmonize akamjibu akamwambia I love your voice, please need you on my next music, tafadhali naomba ukupendeze. And then yule msichana Angel akamjibu akamwambia kaka, unamaanisha mimi yaani niimbe na wewe hivi kweli naongea na wewe? Unajua utapeli wa mtandao upo, kwa hivyo huwezi ukaamini directly kwamba ndo yeye Harmonize, kwa kuwa sio kitu cha kirahisi. Harmonize akamjibu yes queen, ikikupendeza lakini, yani akazidi kumsisitizia kwamba ikimpendeza kwamba waweze kufanya kitu cha pamoja. Yule msichana akaamua kumwandikia Harmonize ujumbe mrefu kweli wa kumshukuru na kumwelezea tu kidogo ambayo amemsibu katika karia yake hiyo. Amemwandikia hivi: Kiukweli nashindwa cha kuongea. Kama ikitokea nikapata nafasi, nitaendelea kuutukuza na kuheshimu uwepo wa Mungu wa mbinguni, sababu nimekuwa mtu wa kukataliwa, kunyanyasika kwa sababu ya tatizo langu la miguu. Hata wazazi wangu wananikataza kuimba mziki, sababu wanasema watu wote wanaoimba mziki wana mionekano mizuri, ila kutokana na tatizo langu la miguu tumehangaika mahospitali na kila sehemu, wananikataza kuimba mziki, wanataka nikajifundishe kushona cherehani. Nikipata hiyo nafasi ya kuimba na wewe, kiukweli nitaendelea kuutukuza na kuheshimu uwepo wa Mungu wa mbinguni. Asante sana kakaangu, asante sana kaka yangu, nashukuru sana. Hicho ndicho kitu ambacho amekiandika Angel, na kuna somo hapo kidogo tunatakiwa tujifunze katika jamii kwamba siku zote Mwenyezi Mungu anapokupa tatizo, unaingia katika tatizo fulani, basi lile tatizo yeye mwenyewe ndio amekupa na anajua ni mlango gani ambao atakupa wewe uweze kutokea na kuendelea kufanya mambo yako, na kila kitu kina kusudi. Yaweza kuwa kwamba Angel angekuwa ni mzima kabisa, isingekuwa rahisi kuweza kuonana na Harmonize, lakini kile kitendo pia kimezidi kuleta uzito katika jambo hilo, na Harmonize hata kama angemtafuta, hata kama angekuwa ni mzima, lakini asingefanya kwa uharaka ambao ameamua kufanya sasa hivi. Nadhani uharaka huo pia umechangiwa na lile tatizo ambalo msichana huyu analo. Kwa hivyo kitu kama hichi hapa basi kupitia Harmonize na wengine wajifunze kwamba sio kwamba vitu fulani vimewekwa kwa watu fulani. Kila kitu Mwenyezi Mungu duniani amekiweka ni kwa ajili ya watu wote, na anajua yeye kwamba kinaweza kufanywa na mtu yeyote yule, haijalishi upo katika hali gani. Msiwadhihaki watu, msione watu hawawezi kutokana na hali ambazo Mwenyezi Mungu amefanya maumbile yake hata siku moja. And then basi Harmonize aliamua kuandika caption akamwambia Angel, "Don't worry Queen Angel, and asante kwa kunikubalia kazi yake. Mungu haina makosa, kwa makusudi kakupa ulemavu, lakini kwa upendeleo kakupa kipaji kikubwa. Nipo safari, I will be in Dar es Salaam kesho, yani leo. Pull up to the Konde Gang HQ. Let's is do this. Oya, my people, my first song 2021 featuring Angel TZ. I recording her party tomorrow night. I can't wait to see her. I trust me, I love her." Yani kitu ambacho amekifanya Harmonize ni kitu kikubwa sana, na ninaamini basi Mwenyezi Mungu ataendelea kumbariki. Mwenyezi Mungu ameonyesha upeo fulani kwa Harmonize, kamtumia Harmonize basi kuweza kumuinua Angel. Kwa hivyo hata wewe ambaye umekata tamaa, basi it's your time kujipa moyo kwa kitu ambacho unacho. Usimlaumu Mwenyezi Mungu kwa jambo moja ama lingine. Lakini pia wewe ambaye Mwenyezi Mungu kakupa uzima, wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekubariki, basi usijione umemaliza, safari bado ni ndefu. Kuna wengine walizaliwa wazima, lakini sasa hivi wana ulemavu. Kwa hivyo mnachotakiwa tu binadamu wote tunachotakiwa duniani ni kupendana, kushirikiana, kuwa na mshikamano, bila kujali, bila kubaguana, bila kuwaza kwamba huyu anaweza au hawezi. Kitu chochote kile nikwambie kwa Mwenyezi Mungu kinawezekana. Mimi nipende tu kumbless sana Harmonize, ameweza kunitouch sana, ameweza kugusa asilimia kubwa ya maisha yangu kwa kitu ambacho amekifanya kwa mlimbwende huyu, na ameweza pia kuweza kunipa mimi nguvu na kuamini pia one day yes. Tunaamini Angel ni superstar ajaye, atakuwa superstar hivi karibuni. Yani kitu ambacho atakifanya tunaamini pia Mungu atampa power zaidi, atafanya kitu kikubwa zaidi. Harmonize, Mwenyezi Mungu amsaidie, anaweze kumdondoshea sign moja kubwa msichana huyu pale Konde Gang. Tunaamini kwamba pia atapindua soko la muziki na atakuwa ni msichana wa kwanza ambaye ana ulemavu kuweza kufanya kitu cha kitofauti na kuwathibitishia watu ambao wanajiamini wao wanaweza kuliko wenzao. Mimi nisipende kuongea sana wala nisikuchoshe sana. Hebu dropisha comment yako hapo chini uniambie unalichukuliaje swala zima hili la Harmonize kwa ajili ya kuweza kufanya kitu kama hichi. Blessing nyingi kwako Harmonize. Tunaamini kupitia hichi pia utaongeza mashabiki zaidi lukuki lukuki. Naitwa Queen of Social Media, nikwambie tu usisahau kusubscribe, kuacha maoni yako, tukutane tena katika story zinazofuata.